Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii channel yako pendwa ya Mnyasa Media. Basi nikuombe wewe mtazamaji ambaye bado hujajiunga nasi, nikuombe sana uweze kusubscribe channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili taarifa mbalimbali ziweze kukufikia moja kwa moja pasipokuwa na usumbufu wa aina yoyote. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kama ambavyo tulitoa taarifa ya awali kuhusiana na kimbunga Hidaya, sasa mamlaka ya hali ya hewa bwana nchini Tanzania TMA imetoa tena taarifa ya mwenendo wa kimbunga hicho Hidaya kilichopo karibu na maeneo ya pwani ya nchi ambapo hadi kufikia saa 9 usiku wa kuamkia leo kimbunga Hidaya bwana kilikuwa katika eneo la bahari takriban kilomita 125 kutoka pwani ya Kilwa mkoani Lindi, kilomita 93 kutoka pwani ya Mafia na kilomita 128 kutoka pwani ya mkoa wa Dar es Salaam, kikiwa na mgandamizo wa hewa wa kiasi cha 985 HPA na kasi ya upepo unaofika kilomita 120 kwa saa. Hata hivyo, TMA imebainisha kuwa katika vituo vya hali ya hewa vya Mtwara, Kilwa, Zanzibar, Tanga na Dar es Salaam, upepo mkali unaozidi kilomita 50 kwa saa umeweza kupimwa katika nyakati tofauti kuanzia usiku wa kuamkia leo hadi asubuhi hii. Aidha, kimbunga Hidaya kinatarajiwa kuendelea kusogea karibu zaidi na ukanda wa pwani ya nchi huku kikipungua nguvu taratibu kuelekea usiku wa kuamkia Jumapili Mei 5, 2024. Mtazamaji wa Mnyasa Media, kufuatia hali hiyo ya kimbunga Hidaya, sasa serikali imesitisha usafiri wa baharini. Wamesimamisha boti zote zinazotoa huduma ya usafiri kati ya Zanzibar kwenda Dar es Salaam, kwenda Pemba na Pemba kwenda Tanga na kuja Zanzibar. Serikali imechukua hatua kuweka usalama wa wananchi. Hiyo ni kutokana na kimbunga Hidaya ambacho kinaleta wasiwasi wa usalama kwenye nyanja nzima ya usafiri wa baharini kwa ajili ya kuweza kuepusha athari ambazo zinaweza zikajitokeza ili kulinda uhai wa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtazamaji wa Mnyasa Media, nikuombe sana wewe ambaye bado hujajiunga nasi uweze kusubscribe channel yako ipendwa Mnyasa Media ili taarifa zetu tuweze kukufikia moja kwa moja mara unapobonyeza neno subscribe katika video hii na kuwasha alama ya kengele, basi tutaweza kuwa umejiunga nasi moja kwa moja kupitia channel yako ipendwa ya Mnyasa Media ili uweze kupata taarifa mbalimbali ambazo tunaweza hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media. Shukrani sana mtazamaji wa Mnyasa Media, endelea kubaki nasi hapa hapa katika channel yako ipendwa ya Mnyasa Media.